Tupo Chamazi lakini tupo na shabiki mwingine wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka wapi wewe?
Bwana, mimi natoka Squad of Fire Temeke.
Temeke.
Naitwa Mnandi Jeyala, Mnandi Junior.
Tunaingiaje?
Ya, leo tunaingia kibabe zaidi. Tunaingia kibabe. Jana manake ilifanyika sherehe ya nini, fagia uwanja ya kuelekea makundi. Leo ndo mechi ya rasmi ya makundi. Jana ilifanyika fagia uwanja kuingia makundi. Leo ndo mechi rasmi ya kuingia makundi.
Watani zenu wanawataka.
Sisi wao wanatutaka, sisi tunawatafuta muda mrefu hatujawaona. Kwa hiyo kama wanatutaka tunakaribia. Tunaomba wao, kwa sababu nimeambiwa kwenye poti 3, sisi tuko kwenye poti 2 huko. Tutapokuwa tumepangwa, maana naomba wakutanishwe na sisi, tuwe kundi moja. Kwa sababu katika timu 16 ambazo zina qualify kwenda makundi, timu ambayo imepita kirahisi ni Gongowazi aka Kivula Vumbi aka Utopolo wenyewe wanajiita.
Jina jingine.
Hilo jina lingine, lakini jina lao rasmi msimu huu ni Kivula Vumbi. Ni ule upepo mkali ambao unakusanya vitu vyetu vinaenda kupeleka Jangwani kule.
Lakini wenzenu wanaonekana wapo bora zaidi yenu. Ya hapo unaonaje hapo?
Ubora hawana. Ubora hawana, ila wana ubora wa mdomoni. Lakini ubora wa kwenye pichi tumeona jana. Mechi ilikuwa sio mechi ya kulipa 10,000 wala 150,000. Ilikuwa mechi ya kulipa shilingi 2,000 au 500 tu. Huwezi kuangalia mpira kama unacheza na timu hata kupiga pasi 5 haiwezi. Mpira unapiga pale ufiki. Unasema unacheza na timu. Hamna timu mule. Alafu wao wanafunga goli moja tena dakika za jioni. Ilikuwa timu ya kufunga kuanzia goli 10 na kwenda mbele. Sasa niwaambie kabisa, makundi ya klabu bingwa sio makundi ya shirikisho. Huku ni watu ambao wamefaulu, sio waliofeli. Sasa huku mkondo wa pili msimu huu hamna. Moja kwa moja wameingia kwenye mkondo ule ule ambao wameanza nao. Kwa hiyo wajitambue kwamba huko kuna shughuli inakuja mbele ya safari. Katika timu 16 ambazo zitaqualify kuingia makundi Champions League, timu ni nyepesi itakuwa ni hii ambayo ndio timu kila mtu anahitaji kupangwa nayo saizi. Wao wanatutaka sisi na sisi tunawataka wao, na vilabu vingine vinawatafuta wapangwe nao. Ili wajipigie.
Lakini msimu ulioisha na nyie misimu miwili kama sikosei au mitatu mlipangwa na Al Merrikh. Amkuwafunga 10. Wewe unasemaje Yanga wameshinda kwa?
Elimiliki tuliwafunga sisi goli 3, wakaenda kwao tukatoa nao sare 1-1. Sio Elimiliki ile. Elimiliki hii na ile tofauti hii na matatizo kwao, na ndio maana imetoka ikaja Rwanda. Maana inaonyesha kwamba hawako vizuri kwenye saikolojia yao ya vichwa vyao, wanafikiria maisha yao ya familia zao wataishi vipi. Na ndio maana wamehamisha uwanja kuja pale, lakini wangecheza nyumbani kwao kama sisi wasingeweza kutoboa hawa. Lakini Elimiki wameshuka sana msimu kama walivyokuwa TP Mazembe msimu uliopita. Lakini Mazembe msimu huu nao wamepata kilaza, wamejipigia. Maana washaingia makundi klabu bingwa, wanasubiri wananchi wapange nao, nao pia wanawatamani sana, sio sisi tu. Kwa hiyo wakae wakitambua wameingia makundi kirahisi, ndio timu pekee ambayo imeingia makundi klabu bingwa kirahisi mpaka sasa. Lakini watambue kwamba walikoingia, bora wangeingia kwenye karai la mafuta, kwenye chipsi wangechomoka, lakini wameingia kwenye pipa la petroli, humo hawezi kuruka. Kwa hiyo wakae wasubiri kupigwa, kunyooshwa, wanyolewe vipara, warudi nyumbani. Hakuna shughuli. Hakuna shughuli.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba, lakini wapo wengi bado, mashabiki wapo wengi sana. Mashabiki wa Simba bado wapo wengi sana. Hapa naona wana Miquissone, wana chola cholwa Miquissone. Hapa dada, habari?
Nzuri.
Naona nani hapa?
Huyo Cheni Maroni.
Che Malone Fondoh.
Fondo.
Naona umeamua kabisa paka kuweka jina lake.
Aswa aswa aswa.
Tunaingiaje leo?
Kuingia kama kawaida tu, mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Kama tulivyofanya kwao na hapa tunamaliza hivi hivi nyumbani.
Isije ikatokea misimu miwili iliyopita dhidi ya Galaxy.
Sisi uzuri wake hatukariri. Hayo ni maisha ya kukariri. Kilichotokea na Botswana ndo makilikili. Sio kweli. Sio kweli, huo ni uongo.
Watani zenu jana wamepita bana hatua ya makundi.
Sawa, wamepita, waache wapite kwa sababu wao wana miaka 25. Wana miaka 25. Sisi tuna miezi 4. Kwa hiyo ukiwazungumzia watani wetu na sisi ni vitu viwili tofauti.
Wanawatamani sasa hatua ya makundi mpangwe nao.
Ndio tunawataka. Na hawawezi kupangiwa, hawawezi kupangiwa na sisi. Kwa sababu wanajua bado watoto, si unaona hata wanaocheza nao wote bado tofauti na sisi.
Bwana, bado nipo hapa lakini nipo na dada mrembo. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Nani hapa tena? Kibu Dennis. Sema sasa Kibu Dennis. Leo unadhani Kibu Dennis anaweza kufunga goli?
Leo hata kama hajafunga lakini atakaboringa atarinda, atarinda aswa.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Sawa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Chama.
Chama.
Mwamba Lusaka. Loveness namba 17. Vipi sasa leo nadhani Chama anaweza kufunga leo kama alivyofanya kule Zambia?
Ndio, namwamini. Na naamini pia atafunga kama ameweza kuponda ndugu zake na hapa atakuja kuwalaza hapa hapa.
Hapa hapa.
Ndio.
Bwana vipi?
Bwana fresh ndugu.
Mzima?
Uzima upo wa kutosha.
Naona kibegi hicho.
Hichi kibegi kuna vitu tumebeba vya maana humu.
Hichi ndo kile cha mlima Kilimanjaro.
Hiki kimetoka nani hichi mpakani.
Mpakani.
Mpaka wapi?
Tunduma na mpakani kuna
Zambia, Zambia, Zambia.
Kwa maana wote mmewa Chama.
Chama, unajua Chama kule ametuheshimisha sana kwao, alipofika kwao akaona kwa nini niangushe nyumbani, akapiga goli mbili za maana, goli za adabu. Kwa sababu ukizungumza Chama una compare vitu vyote duniani. Kuna chama cha Uingereza, chama cha Mapinduzi, chama cha wananchi kafu, chama yani chama cha mpira wa miguu, chama ni kila kitu. Kwa hiyo najaribu kidogo kumpa na yeye thamani yake, Chama aonekane kama Chama. Yeah.
Sasa leo kuna mechi leo. Mnaingiaje kuna hii mechi kama nyie mashabiki?
Sisi tunaingia uwanjani kuangalia mpira na nia na madhumuni ya kuja hapa kuishangilia timu yetu. Tunahitaji ubingwa, tunahitaji kuvuka group stage, lakini hatufanyi sherehe sisi. Sisi sio wale ambao tuna group stage tunaona ni kitu kikubwa kimetokea. Asi tushazoea kuvuka group stage, na leo tumekuja kuchukua kuwafunga. Wamejichanganya, wamekuja kufungua nyumbani. Nyumbani bora wangetufunga kule. Kule wameshindwa, wamejichanganya kuja nyumbani, huku tutawafunga goli nyingi kwa sababu naamini sana ubora wa kikosi chetu sasa hivi hivyo yani.
Kwa timu gani iliyofanya sherehe bana?
Ah, wewe hujasikia? Hapa jana ndugu yangu hapa jana tulikuwepo hapa. Wamefanya sherehe mpaka mabaruti kisa kuvuka group stage. Wafanye sherehe wakifika hata robo finali, hata nusu finali. Sasa sisi sherehe tunaenda kuifanya finali kwa sababu finali si lazima.
Bwana mzee wangu.
Naam, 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 naam.
Vipi?
Ya, mimi ndio yule sasa ukisikia baba na mwana.
Kwanza
Laxy aliniambia juzi hapo, baba na mwana. Huyo Laxy TV nampongeza sana. Yuko vizuri.
kuna nini humu?
Umu. Sisi tulienda Ndola. Wakati tunaenda Ndola, wakati wa kurudi, unajua ukienda sehemu unaporudi lazima pewe zawadi. Kwa sisi tulipewa zawadi za kutoka Power Dynamos ambao wako humu. Sasa leo ndio maana ukibonyeza, bonyeza uone, bonyeza hapo. Umeona? Umeona? Mzigo mzito. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni makubwa mazito. Power Dynamos watatusamehe.
Watawasamehe.
Wewe watatusamehe.
Mtazamaji wa Laxy TV anataka kufahamu humu kuna nini?
Humu baada ya dakika 90 niulize, nitakwambia humu kuna nini. Hata Laxy nilimwambia juzi, nikamwambia bwana tulia, siwezi nikatoa siri ya kambi. Haya mambo haya tunajua sisi, ila baada ya mechi nitafute, nitakwambia humu kuna nini.
Kwa hiyo humu kuna jambo ambalo mtazamaji wa Laxy TV atakuja kulifahamu.
Yaani kuna jambo nachoweza kusema Laxy kwa shabiki ambao wanafuatilia Laxy TV, baadaye saa 12 hiyo tushamnyoa mtu, maana sasa tuna sherehe. Sisi tukishashinda tunatawanyika, kila mtu kwao. Kwa hiyo sasa kama umewaisikia kwamba kila mtu kwao shuleni hiyo mnaondoka. Kwa sisi tunatawanyika. Ila baadaye saa 12 niulize, humu kuna kitu.
Lakini hamna timu iliyofanya sherehe.
Hii! Hii! Wewe uko wapi wewe? Watu wameongea live. Baada ya mechi tutafanya sherehe.
Sherehe
Leo wenyewe naambiwa kila pub inaoingia jana usiku wanaambia full house.
jana imejaa.
Nataka nikukumbushe, unajua kwa nini Simba mpaka sasa hivi hawajatangaza tiketi zimeisha?
Basi kwa full house.
Eh? Unajua sababu? Simba wana watu ambao wametoka Marekani, Uganda, Kenya, American, wapi, wapi, wapi. Watu wengi sana, yani kiasi kwamba hata wakisema uwanja umejaa, kwa maana hiyo watu watakasirika. Ndio maana sisi Simba hatuwezi tukaweka uwanja umejaa wakati tuwezi tukamkoza mtu katoka Marekani, shehe, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hatuwezi kuwakwaza.
Si uliona wao jana anakuambia uwanja full house. Sisi mpaka dakika hii tiketi zipo. Uongo kweli?
Kweli kweli.
Kwa nini? Sisi na wao ni tofauti. Alafu sisi hatuwezi tukaingiza au uwanja watu 7,000. Humu tunaingiza 30. Huu uwanja ni mkubwa sana. Unajua watu wanaudharau uwanja. Huu sio 7,000 kama anavyosema wao Azamu.
Sasa sisi tutakachokifanya, simuona kwenye bomba za juu.
Huu uwanja ni zaidi ya watu 30,000. Simba tuna, mimi nakuahidi Simba ukiingia leo watu watasimama.
Na wengine wataninginia kwa zile bomba.
Kaka hapo sio mbali.
Jana wamesimama.
Jana hajasimama, jana amekaa dakika 80 uwanja ulikuwa mweupe kule upande huu.
Wamesimama kwala kule tu.
Uko mweupe?
Mweupe sana. Kabisa kweli.
Kweli tena.
Unajua na kitu kingine, hawa ndugu zetu wanashindwa kujua kitu kimoja. Sisi tuna mbinu zetu mbadala, yani mbinu ambazo tunazitengeneza kwa wachezaji wetu. Yani unatuona tupo, alafu tupo juu zaidi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana wenzetu jana wameshinda goli moja. Sisi leo tunataka kuwaonyesha huu uwanja unavyotumiwa. Tunacheza na timu kubwa, Na tunashinda goli nyingi. Ndio namna ya kutumia huu uwanja. Uwezi ukacheza na Elmerek ambao kwao kuna vita na ukapata tabu uwanja hawana na ukapata tabu kuwafunga.
Hawana uwanja.
Hiyo ni kudhalilisha taifa. Hawa ndugu zetu alafu wanafanya sherehe. Yaani wale wenyewe jana unajua wameshangaa, yaani watu wanatoka nje sherehe kubwa wakashangaa, hawa wanasherehekea nini? Ambao hawajawahi kufika sehemu kama hizo, wanashangaa na wao miaka 25.
Miaka 25 umri wa mtu.
Nakwambia tena umri wa mtu kabisa, huo umri mtu anaweza kaa na mtoto.
Tatafuta vijana ambao wana miaka 25.
Wao hawajafika stage kama hizo. Sasa wanafanya na sherehe, wanatuaibisha. Wao basi wafanye kimya kimya. Yaani wakubwa, sisi tunaenda kufanya sherehe finali na finali tunaingia.
Msimu huu
Msimu huu.
Ndio tunatoboa.
finali.
Finali.
Na kuahidi kabisa Laxy TV. Sisi Simba, yani unajua tulikuja kugundua kwamba sisi mashabiki kuna muda kweli tunakosea timu yetu, lakini viongozi inabidi watusamee kwa sababu sisi tunakuwa na mtazamo na sisi ndo mashabiki na ndo tunaoona. Japo wao wanaona zaidi, lakini sisi na sisi tunaona. Kwa wakiona tumekosea kweli watukanye na nini na nini. Ila sasa mimi nakuahidi kabisa. Umeona hii Simba? Hii Simba sio mbovu. Mimi nilichokuja kufuatilia, kumbe Yanga sana anaonekana bora. Si unanielewa? Yanga sana anaonekana bora na Simba naye ni bora. Kwa nini nakwambia Simba ni bora?
Yanga anaona.
Simba ni bora. Ule msimu tunachukua baki tubaki mara 4 mfululizo, Yanga ilikuwa dhaifu. Si unanielewa? Sasa mashabiki wengi wa Simba sasa hivi tuliingia kwenye ule upepo wa kuamini kwamba Simba yetu ni mbovu. Kumbe Simba ni nzima.
Alafu Simba ngumu kuliko, yani Simba ya msimu huu ni Simba ngumu.
Tunanielewa? Simba hii ni nzima isipokuwa tumeingia katika mfumo wa mtu. Si unanielewa?
Alafu mwanzo
Sasa nakwambia kabisa kwamba sisi fainali tunaingia. Hii Simba hii wanaoiona ni mbovu. Tunaingia fainali. Kumbe nimekuja kugundua bwana, timu hizi mbili haziwezi kawa sawa.
ngumu.
Kuna muda mashabiki wa Simba inabidi tukubali, kumbe wale mabwana wana upepo wao, acha watembelee ule.
Alafu unajua ile ni unajua zile baskeli za kutengeneza na miti zile, ngongongo tunaita.
Si unanielewa?
Wao walikuwa na ngongongo alafu kwenye mtelemko. Umeona? Haitumii mafuta, haitumii, inateremka tu yenyewe. Wamekutana sisi na kina JKT kina KMC na timu zao mbovu hizo, wakaona watu wakafunga 5-5. Na Mungu ikaja kumtoa jasho hapa. Watu wana majonzi alafu unashindwa kuwafunga. Watu wamefiwa na mashabiki wanashindwa kuwafunga. Wanafunga kauli kamoja kabahati. Wao wengine hawana hata uwanja kwao kuna vita na wanashinda goli moja.
Malizia na ile nyimbo, malizia na ile nyimbo.
Nasikia watani zenu wa jadi wanasema wanawatamani mpange naye kwenye group.
Sisi wenyewe mpaka leo mimi sikufichi, nimefanya research.
Sasa tunataka hata sasa hivi.
Yanga hawamtaki Robertinho kwa sababu gani? Toka amekuja nchi hii hajawahi kufungwa na Yanga.
Hajawahi kufunga.
Sasa sisi tunasemaje? Kama ikiwezekana kafu, ikiwapendeza kafu vizuri, watu pange nao. Alafu tumalize na ile nyimbo yetu, twende.
Hii Simba bwana we haki mataifa, hii Simba bwana we haki mataifa, hii Simba bwana, hii Simba bwana, hii Simba bwana we haki mataifa.
Sasa hapo kuna lugha mbili.
Unaona?
Huyu anawakilisha wanaosikia, mimi nawakilisha mabubu, ndio maana siimbi. Si unanielewa? Eh? Sasa basi kama umeelewa na kuahidi kabisa Laxy TV baada ya game wana Simba tuna enjoy leo. Yaani sisi hatuna furaha na eti na kusherekea makundi wakati sisi Simba sasa hivi. Yaani sasa hivi, afu mimi nachopenda viongozi wa Simba wana akili ujue. Mechi wameweka saa 10. Saa 10 hata mtoto kachanga yule ile mida anasuka na anaona Chama anavyonyumbulika pale, anapagawa. Si unanielewa?
Mimi
Sasa yote kwa yote tunasema wanaocheza usiku waendelee kucheza usiku. Mimi naomba viongozi wa Simba mechi ichezwe mchana, mchana mida hii hata watoto ukimuuliza Chama anakwambia ye, hiyo ni hatari. Au unasemaje ndugu?
mwanangu kwanza naondoka tu asubuhi akaniambia baba niwashie niangalie mpira. Mwanangu ana miaka 2.
Umeona anajuaje Chama anacheza leo?
Nataka nimuone Chama. Mwanangu ana miaka hii. Nataka nimuone Chama. Tunampa thamani yake siku ya leo. Chama ataendelea kuwakilisha wana Simba sote, wana Simba wote ambao kama wamebaki nyumbani waje, na wana Simba wote ambao wanafuatilia Laxy TV, tuwe pamoja.
Majirani!